Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Asante sana kwa ile support ambayo mnazidi kunipea. Wapenzi watazamaji, ninahisi kwamba kuna kitu ambacho hata wewe kinazidi kukukanganya, ni ile tu haujaweza kupata nafasi ya kuliuliza swali kwa hicho kitu ambacho kinazidi kukukanganya kidogo. Kuna mashirika ya kijamii ambayo yameweza kujitokeza na kumuuliza William Ruto, je, umeweza kupanga kuiba kura za mwaka 2027 kwa kuweza kutumia vitambulisho vya wananchi? Mbona nazungumza hivyo? Wazazi, kama mnanitazama, vijana wa Gen Z wa hii rika ndogo, kama mnanitazama, nadhani kwamba mmekwisha ona utofauti wa vitambulisho kuanzia mwaka huu. Serikali imeweza kuleta kitambulisho tofauti. Je, mmeweza kukiona kitambulisho tofauti ambacho kiko na laini kutoka nyuma? Mnaona? Hichi kitambulisho ni cha ndugu yangu mdogo ambaye aliweza kumaliza chuo shule ya upili, anatarajia kujiunga chuo kikuu na kitambulisho chake kimeweza kukuja. To my surprise, kitambulisho hichi kiko tofauti na changu. Changu niliweza kukata 2016 kipindi ambapo niliweza kumaliza shule ya upili, na chake ameweza kukata 2024 Februari, na kimeweza kukuja na kiko na utofauti. Tofauti ya kwanza, ID number zimeweza kubadilika. Tofauti ya pili, kitambulisho hichi kiko na expiry date, yani kina expire after 10 good years. Kwenye mitandao ya kijamii nimeweza kuona Wakenya wakiuliza, je, tangia lini kitambulisho cha taifa kika expire, kikawa na tarehe ya kuexpire? Hichi changu hakina tarehe ya kuexpire. Cha ndugu yangu kiko na tarehe ya kuexpire. Ukiweza kuangalia, ladies and gentlemen, kipindi cha BBI, acha niweke hizi ID kando. Kipindi cha BBI, William Ruto was against the BBI. William Ruto was against the Huduma number. Nani anakumbuka Huduma number? Huduma number was the same as this Maisha card. Huduma number nayo ilikuwa na laini kutoka nyuma ambayo wanasema sasa hivi ni microchip. Hii microchip iko na kila kitu chako. William Ruto akasema hivi, it is wastage of resources kipindi ambapo tunaunda Huduma namba, kipindi ambapo Wakenya wako na vitambulisho original. Kesi ikapelekwa mahakamani, Supreme Court ikaweza kuzika Huduma namba, ikatupilia mbali Huduma namba. William Ruto amerudi mamlakani, ameingia mamlakani kama rais. Unajua kipindi kile ambacho alikuwa anapingana na Huduma namba alikuwa ni naibu rais. Ruto ameweza kuingia mamlakani kama rais, ameweza kutupilia mbali yale ambaye alikuwa anazungumza kupingana na Huduma namba, kisha ameleta Maisha Cards. Yaani alienda kabadilisha tu jina kutoka Huduma namba akaileta Maisha Cards. Hizi Maisha Cards nimekueleza ziko na microchip hapa nyuma yenye inakaa kama laini. Data yako iko hapa, every detail ziko pale. Na kipindi William Ruto alikuwa deputy president, Aliweza kusema kwamba it is against Kenya's data kupeana huduma namba, kwa sababu hiyo ni kana kwamba una interfere, ni kana kwamba unataka kuchokora maisha ya Wakenya, ni kana kwamba unataka kuchokora uweze kuona mtu fulani ako na certificates gani, unataka kuchokora uweze kuona mtu fulani ako na mali kiasi kipi. Nao mashirika ya kijamii yameweza kuelekea mahakamani yakishtaki serikali kwa kuweza kuunda njama ya kuiba kura za mwaka 2027, because mashirika haya ya kijamii wanasema kwamba serikali iko na data zenye ziko hapa ndani. Ni ishara kwamba wakitaka kuchukua kura zote, wakitaka kuchukua kura za wananchi ambazo wameweza kustoa hapa, itakuwa ni rahisi sana kuzichukua na kuziweka kwenye maybe ni kumwekea William Ruto. Unanielewa, ladies and gentlemen? Na Wakenya hao wanaeleza hivi: this is wastage of resources. This is wastage of resources. Hii ni mpya ya Maisha Card na hii ni ile yangu ya zamani. This is wastage of resources because after 10 years this ID is going to expire na utahitajika kuweza kutoa shilingi 2,000 for you to renew your national ID card. It seems that hii ni biashara. It seems that hii miaka 10 ambayo Rais Ruto yuko mamlakani atakuwa anafanya biashara kuweza kupata pesa. Kipindi ambapo naenda kurenew, hapo zamani ulikuwa una renew na 100 bob. Sasa hivi unaitishwa 2000 kuweza kurenew. Kitu cha pili ambacho wameweza kusema kwamba ni wastage of resources, number one, let's say like this. Unaona Uhuru Kenyatta aliweza kuleta huduma namba, akatumia pesa mabilioni kuchapisha vitambulisho vya huduma namba, si ndio? Kidogo kidogo, kipindi ambapo alikuwa anaelekea kutoka mamlakani, kesi ikapelekwa mahakamani, Supreme Court ikasema kwamba it is against Kenya's data to print huduma namba, kitu ambacho kinaitwa Supreme Court ikazika huduma namba kabisa katika kaburi la sahau. Kumbuka kwamba tulikuwa tumetumia pesa kuchapisha huduma namba, hizo pesa ambazo zingepaswa kuweza kufanya maendeleo tofauti. Sasa hivi President Ruto na yeye ameweza kukuja mamlakani, ameleta Maisha Cards. Hapa chini zimeandikwa Maisha Cards. Kama mzazi uko na mtoto wako, I think umeweza kuona hichi. Mtoto mwenye aliweza kumaliza shule last year, umeweza kuona hichi. Kiko mpaka na expiry date. Kama hichi kitambulisho cha ndugu yangu kita expire 2034 after 10 years. Wakenya wanauliza hivi, William Ruto alichukua kesi mahakamani akapingana na huduma namba, si ndio? What about sasa hivi tumeweza kuwaste pesa kuchapisha vitambulisho kama hivi, si ndio? Alafu maybe William Ruto atoke mamlakani, atujue atatoka lini, maybe 2027 in between ama 2032 atoke mamlakani aende nyumbani. Uongozi mpya utaingia mamlakani, ukuje na sheria zao, maybe na wao waweze kubadilisha vitambulisho. Hawa ambao wako na hizi vitambulisho ambavyo viko na expiry date, they will be required waweze kukata ID mpya na tena watalipia. Now you see, we will have wasted a lot of money to print these Maisha cards kipindi ambapo tuko na original ID, si ndio? Wakenya watakuwa wamepoteza mali. Kenya itakuwa imepoteza mali ambayo maybe yanahitajika kuweza kufanyia kazi nzuri. I'm very sure uongozi ambao utakuja mamlakani utatupilia Maisha cards mbali, maybe na wao waweza kuleta ID zao. Sasa si unaona katika hii miaka 10 ama miaka 5 tutakuwa tumewaste pesa ambazo zingekuwa zimefanya kazi mahali kwingine. Ama vipi? Nimeongea upuzi?
Kitu kingine, hii inaashiria kwamba Rais Ruto hawezi akaaminika, kwa sababu kipindi cha kampeni alikuwa anawaambia wananchi kwamba hataki huduma namba. Hiyo ni wastage of resources, wastage of Kenyan money. Sasa hivi ameingia mamlakani, ameleta maisha cards. Is he not wasting resources? Because uongozi mpya utakuja utupilie mbali hizi cards, hizi walete zao mpya. Tutakuwa tumewaste pesa ambazo zingefanya maendeleo. Je, Wakenya tutakuwa tunapoteza mali, tutakuwa tuna waste pesa kwa kila uongozi ambao unaingia mamlakani? Hapa hatuongei mambo Azimio, Kenya Kwanza. Hapana, nauliza tu swali. Je, kila uongozi ambao utakuwa unaingia mamlakani utakuwa unaleta vitambulisho vipya? Hizi pesa ambazo tunatumia kuweza kuunda vitambulisho vipya, si hizo pesa zingekuwa zimewekwa maybe ziunde barabara, ziweze kuwafundisha wanafunzi shuleni pamoja na mambo mengine? What is your take, ladies and gentlemen?